Tumebakiza mwezi mmoja tumalize mwaka wa bajeti 2023 20 ngapi? Hapa kuna takriban milioni 238 zilizopangwa kutumika kujenga madarasa, kujenga matundu ya vyoo, kujenga kuta ili kuwalinda na kuwawezesha watoto wa Arusha jiji wasome katika mazingira mazuri. Swali, kwa nini ujenzi haujafanyika?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa upande wetu ili mchakato uanze ni lazima user apandishe mahitaji yake kwenye mfumo ufike kwenye dirisha langu. Kwa hiyo mpaka kufikia katikati ya Mei bado walikuwa hawajapandisha, japo kuanzia wiki iliyopita ile naona kuna kasi imeongezeka, yani kwa muda tu wa hizi wiki mbili mpaka kufikia jana naona kuna kama zabuni 91 tumepandisha.
Yaani maana yake tulipotangaza wiki ya moto ndio watu wakaanza kuungua wapandishe. Kwa hiyo manunuzi hawawezi kufanya kazi mpaka mwenye idara yake aanzishe nini? Mchakato, si ndio? Kwa hiyo kama wameanza wiki hizi, tuambie ili jambo liive na ujenzi uanze kwa taratibu za kimanunuzi, ni lini mchakato huu unaweza kukamilika?
Ndani ya mwezi, yani tunapambana ndani ya mwezi huu mzima kabla.
Sio swala la kupambana, utaratibu. Mimi sitaki waseme Makonda anavunja nini? Mimi nauliza utaratibu ukoje?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa zile ambazo threshold yake ni kubwa ni lazima utangaze national. Hizo zitatuchukua zaidi ya mwezi.
Zaidi ya mwezi.
Ndio.
Tafasiri nyingine, hizi pesa zitashindwa kutumika kwenye kipindi cha bajeti hii.
Ndio mkuu.
Maanake watoto watakosa madarasa, watakosa matundu ya vyoo, sio kwa sababu pesa hakuna. Kuna mtu mmoja ameamua kukaa na kurelax, si ndio manake? Haya, kwa uzoefu wako mtu wa manunuzi, mchakato huu nani anatakiwa kufanya?
Mchakato huu kwa ile miradi ya lower level unaanzia kwa mwalimu, mwalimu anapandisha anapeleka kwa bosi wake afisa elimu.
Kwa afisa elimu msingi alitakiwa kufanya hiyo kitu.
Ndio mkuu. Yeye ndio msimamizi wake.
Haya, msimamizi ni wewe ndio unatakiwa kufanya.
Mkuu, naomba na mimi nipewe muda
Swali ni jepesi tu.
kama hivyo.
Yes, jamani, walimu oye! Hivi mwanafunzi anajitungia swali? Swali ni wewe.
Mimi kazi yangu ni ku approve kwenda kwa manunuzi,
Haya, anayewasimamia hawa wanaoanzisha huu mchakato ni nani?
ni mimi.
Haya, elimu ya msingi, mapato ya ndani. Tudeni hapo hapo. Ujenzi wa madarasa 4 ya ghorofa, matundu 11 ya vyoo, shule ya msingi Mulieti daraja ifikapo Juni itakiwa kukamilika. Zabuni ilikosa mzabuni na kurudiwa kutangazwa upya kwa mara ya pili. Mtu wa mzabuni kaa mkao wa kula, weka alama hapo. Na thamani yake ni milioni 240. Maana hizi pesa hazijatumika na ujenzi haujaanza. Ukarabati wa madarasa 8 shule ya msingi Lemara milioni 16. Mradi haujaanza kutekelezwa, idara ya msingi haijawasilisha mahitaji ya haya katika kitengo cha manunuzi. Milioni 25 ujenzi wa matundu 12 ya vyoo shule ya msingi Kijenge. Hakuna kilichofanyika. Kwa nini? Mradi haukuanza kwa sababu idara ya msingi haikupeleka mahitaji kwenye idara ya manunuzi. Ukarabati wa madarasa 4 shule ya msingi, ase mbunge la kusaidia hapa na madiwani hapa na waokoa. Hey. Hapa kuna miradi shule ya msingi Matevesi, shule ya msingi Ngarenaro, shule ya msingi Ngarenaro, ukarabati madarasa 5 shule ya msingi Sombetini, msingi Mkono,
Kono.
shule ya msingi Elerai, Shule ya msingi Makumbu, yote hii miradi haijakamilika takribani. Mungu wangu wewe. Ujenzi wa jengo la vyumba na madarasa ya ghorofa thamani ya hiyo zilitengwa milioni 300 hazijatumika. Uendezaji wa ujenzi wa vyumba madarasa manne ya ghorofa milioni 200 hazijatumika. Kazi haifanyiki, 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 haifanyiki. Sasa haya, naomba sekondari afisa elimu uje na wewe. Kaeni tu hapo wakubwa. Maabara haijajengwa. Ukarabati wa madarasa Kimaseki sekondari hakuna. Uendezaji wa bwalo Mlisho Gambo sekondari milioni 80 ipo, hakuna kilichoendelea. Ukamilishaji wa maabara Mlisho Gambo milioni 40 hakuna kilichoendelea. Ujenzi wa matundu ya vyoo 20 Moriet sekondari milioni 42 hakuna kilichoendelea. Ukarabati wa madarasa Ngolenalo sekondari milioni 30 hakuna kilichofanyika. Ukarabati wa madarasa Njiro sekondari milioni 30 hakuna kilichofanyika. Ujenzi wa matundu ya vyoo 10 Olesite milioni 21 hakuna. Ujenzi wa mfereji wa maji ya Sinoni sekondari milioni 5 hakuna. Ukamilishaji wa jengo la utawala Solenyi milioni 15 hakuna. Ukarabati wa madarasa Zem sekondari milioni 15 hakuna. Ujenzi wa maabara shule sekondari Unga Limited milioni 50 hakuna. Na kuna watu wanalipwa mshahara na ni wakubwa, na watoto wanaamini hatuna pesa, kumbe pesa. Mradi haujaanza kutekelezwa kutokana na idara ya elimu sekondari haijawasilisha mahitaji katika kitengo cha manunuzi. Mradi haujaanza kutekelezwa, idara ya sekondari haijawasilisha mahitaji. Yaani kila mahala hakuna kilichoanza, hakuna kilichoanza kwa sababu mahitaji haja. Bosi, wewe ndio wa sekondari,
Ndio. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa jina naitwa Mwalimu Joshua Mange, ni afisa elimu sekondari.
wanakutafuta wananchi. Ujenzi wa chumba cha darasa shule ya sekondari Balaa milioni 25 hakuna. Ujenzi wa matundu ya vyoo shule ya sekondari Balaa milioni 14 hakuna. Ukamilishaji wa bwalo Korona sekondari milioni 60 hakuna. Ujenzi wa jengo la utawala Korona sekondari milioni 100 hakuna. Ukarabati wa darasa 7 Korona sekondari milioni 40 hakuna. Ujenzi wa chumba cha afya shule ya sekondari mama yangu milioni 25 hakuna. Hizi pesa zipo, wa kuzitumia bosi.
Ndio, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna baadhi ya taarifa zilizopo hapo, michakato mingine imeshakamilika, iko kwenye level ya mbalimbali za manunuzi, mingine bado.
Haya, swali moja, swali moja.
Ndio.
Tunaenda kufunga mwaka, tunaenda kufunga hizi karatasi zote hizi.
Ndio.
Ujenzi wa uzio shule ya wasichana Arusha milioni 267, mradi haujaanza kutekelezwa. Idara ya elimu sekondari haijawasilisha mahitaji haya katika kitengo cha manunuzi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Ujenzi wa maabara biolojia shule ya wasichana Arusha. Ukarabati wa mabweni katika shule ya sekondari Arusha milioni 30. Ujenzi wa chumba cha afya shule ya wasichana Arusha milioni 25. Matundu ya vyoo Arusha Geo milioni 38. Ujenzi wa chumba kimoja cha darasa Mlisho Gambo milioni 25. Mradi haujaanza kutekelezwa. Idara ya elimu sekondari haijawasilisha mahitaji.
Arusha oye! Unajua mtu wa manunuzi katuambia kwamba utaratibu huu huo unatakiwa kuanzishwa kutoka kwenye shule husika. Alafu baada ya shule husika inapanda kwenda mpaka kwa afisa elimu, si ndio?
Ndio mkuu.
Mama sogeza microphone ili tuende tutende haki, si ndio?
Ndio.
Maanake wakimaliza wao wanakuletea wewe.
Ndio mheshimiwa.
Kwa kitendo hiki cha hizi fedha takribani nimezijumuisha zote, hiyo nairudia, takribani bilioni 4 ambazo zimeshatengwa ili zikalete maendeleo kwa wananchi wa jiji la wapi, alafu watu wako ofisini hawajafanya maamuzi. Sasa swali moja, mkuu wa nini ni sekondari, afisa elimu sekondari, na wewe msingi, sogea tu kaka, wananchi, wewe si ndio unasimamia watoto wetu?
Afisa elimu sekondari. Ndio mheshimiwa.
Anayewateua nyinyi ni nani?
Katibu mkuu ofisi ya Rais TAMISEMI.
Na wewe?
Pia katibu mkuu ofisi ya Rais TAMISEMI.
Kuanzia leo nyinyi si wakuu wa hizo idara zenu. Naandikeni barua wenyewe, mwambie mkuu wa mkoa amesema kutokana na uzembe na kushindwa kusimamia idara yetu kupelekea watoto wa mkoa wa Arusha, hasa jiji la Arusha, kukosa madarasa, matundu ya vyoo na stahiki zao zote ikiwemo na maabara. Hatufai kuwa wakuu wa nini wa idara. Tumeelewana? Tumemalizana. Jiji oye! Kwa cheo chao hawalipwi tu mshahara, wanalipwa na pesa ya madaraka. Wana gari, chombo cha usafiri kwa cheo chao, wana pesa ya mawasiliano, na posho zao hazifanani na za walimu wengine wa kawaida. Maanake nini? Wanakula pakubwa, wanahonga padogo. Wanachokula ni kikubwa kuliko wanachotutendea. Na ishasema tutapigana spana mpaka tunyoke. Nilipokaribishwa hapa nilisema kila mtumishi akae na aenee kwenye kiti. Leo mnamsikia mtu wa manunuzi anasema ni mwenyewe nimeshangaa wiki mbili hizi za mwishoni watu wanakimbizana kupandisha nini, lakini tunakwenda kuchelewa, hizi pesa tutazikosa. Watoto wetu wanakosa madawati, wanakosa madarasa, wanahangaika kwenye matundu ya choo. Kumbe sio kwa sababu ya pesa, ni kwa sababu ya uzembe. Nishasema mla rushwa, mzembe, muongo, anisamehe tu. Chama changu hapa kitapata taabu kueleza utekelezaji wa ilani, kumbe kuna mtu tu mmoja amekaa mahala haamui. Wewe waza madiwani walioko kwenye hizi kata, kila mara wanawaambia wananchi tunajenga sekondari, tutaongeza madarasa, madarasa hayaonekani. Kumbe kuna mtu mmoja amekaa chini hataki jambo litokee. Mbunge wenu hapa anapasuka mishipa, kila wakisema watu wanaona ni wakorofi, kumbe ni uzembe huu. Mimi ugomvi wenu naununua hapa, tutaelewana tu.
Arusha. Haya, injinia njoo hapa. Injinia wa jiji yuko wapi? Unaweza ukaeleza wananchi pesa iliyotengwa ya bilioni 5 na milioni 289 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la utawala imefikia wapi?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa jina naitwa Jacob Mwakiambiki, ni mkuu wa idara ya ujenzi halmashauri ya jiji ya Arusha. Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, utekelezaji wa mradi wa jengo la utawala kwa sasa upo kwenye hatua ya negotiation kati ya contractor na
Hebu ngoja ngoja. Huyu mzee namkumbuka. Hebu simama hapa. Mpe kiti akae. Huyu mzee, shikamoo. Taratibu anaumwa.
Habari ya kazi baba.
Njema, askari kaa visogea hapo.
Oh, pole baba na kazi.
Asante. Jambo lako halijaisha.
Hawajaisha kabisa kwa sababu nilikuja tena mpaka nikaenda kwenye ofisi yako.
Afisa ardhi njoo. Tulia hapo hapo. Yule ambaye tulimkabidhi mzee ashughulikie kero yake yuko wapi? Afisa ardhi wa jiji yuko wapi?
Mpaka sasa tunasubiria, kwa upande wangu kama engineer nasubiria mkataba usainiwe ili nikabidhiwe contractor aweze kuanza kazi pale. Maana negotiation ishafanyika, nafikiri hatua ya mwisho ilikuwa ni kwenye maandalizi sasa ya mkataba ambao nafikiri anashughulikia afisa manunuzi. Mkataba ukishakamilika
Afisa manunuzi njoo tuambie hapo.
nikikabidhiwa, basi naendelea na kazi, kufanya kazi na contractor pale site.
Shida nini afisa manunuzi?
Mheshimiwa, mkataba wa huo ujenzi wa jengo la utawala uko kwa ajili ya vetting kwa mwanasheria wa halmashauri.
Mwanasheria njoo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naitwa Idi Ndabona, ni mwanasheria wa Halmashauri ya Jiji. Ni kweli mkataba umewasilishwa kwangu jioni ya tarehe 27 mwezi huu na mpaka sasa ndio juzi.
Yaani tarehe 27 mwezi huu. Yaani mpaka moto uanze kuwaka ndio watu waanze kukimbizana. Leo tarehe 30 maana yake juzi, si ndio?
Mheshimiwa Mkuu
Kwani hapa jiji kuna shida gani yani? Yaani jamani, wana Arusha jiji mna tatizo gani jamani? Mambo ya hapa wanaona kula rushwa. Hapa Mwezi wa kwanza tarehe 19 maelekezo yalitoka, mpaka leo mkataba haujasainiwa na hakuna mkandarasi site tangu mwezi wa kwanza. Na huu mradi umesemwa sana na kila mtu, sio mkuu wa wilaya, sio mheshimiwa mbunge wenu, kila mtu ananyanyua sauti juu ya mradi wa jengo la utawala. Sasa leo hii hizi pesa mkishasaini mkataba, hebu tupe taaluma kidogo kisheria. Umekuja juzi tarehe 27, unatakiwa ukae kwako siku ngapi alafu warudishie?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kisheria unatakiwa ukae kwangu siku 7, alafu taarifa nitakayoiandika aichukue afisa manunuzi aambatanishe na nyaraka nyingine apeleke ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mpaka sasa nimeshakamilisha vetting. Kwa hiyo kesho anaweza akaendelea na taratibu.
Kwa wewe umeamua kufanya kazi chini ya siku 7.
Ndiyo Mheshimiwa Mkuu.
Maelezo yako ni kwamba unafaa kubaki halmashauri ya jiji.
Kabisa Mheshimiwa.
Mtu wa manunuzi,
Ndio Mheshimiwa.
kwa uzoefu wako, ukienda mpaka kwa mwanasheria ili mkandarasi aanze kazi, anaweza kaanza lini? Afu angalie tu wananchi hao, kwa sababu ndio mabosi zetu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ukishaenda kwa mwanasheria mkuu Attorney General, anaruhusiwa kukaa nao siku 14. Labda tu kwa mahusiano unaweza ukaenda ukaomba ndani ya siku moja mbili wakakupitia ukarudi nao. Lakini kama tunafuata kisheria ni 14 days anatakiwa akae nao.
Alafu baada ya siku 14
Anaurudisha,
alafu kisha rudi.
tunausaini kwa ajili ya nani, kuwapa mainjinia kwa ajili ya site possession.
Okay. Hiyo site concession ndio hiyo mobilization. Mobilization kwa mujibu wa mkataba huo mnaotegemea inachukua muda gani?
Sasa ile engineer ndo
Engineer, hebu tuambie.
Mobilization ni siku 14, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Siku 14. Kwa hiyo hapa tunahitaji mwezi mwingine. 14 ya kwenda, 14 ya kufanya mobilization, na hii muda wa siku zilizopo za kupeleka kurudisha, maanake mwezi ujao inawezekana tarehe 1 mwezi wa 7 ndio ujenzi ukaanza. Swali langu jepesi tu, hii bilioni 5 na milioni 289 itakuwa bado inasubiri ujenzi huo au itakuwa imeshaondoka kwenye mfumo?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa labda anaweza kanisaidia mweka hazina
Haya, mweka hazina njoo.
kuhusiana na matumizi ya fedha husika.
Na hamu sana mbunge wenu awasalimie, lakini nataka hiyo operation kwanza niifanye, kwa sababu mwisho wa siku mbunge mwenyewe atanyosha mkono anasema hata mkuu wa mkoa kaja hamna kinachoendelea. Kwa hiyo acha nikusaidie kwanza kupiga spana watu hapa. Mweka hazina yuko wapi?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, fedha hizi zitaendelea kuwepo kwenye akaunti yetu na zinaweza kufanya kazi. Haziwezi kurudi mfuko mkuu wa serikali kwa sababu zinatokana na vyanzo vya mapato ya ndani.
Ni kweli? Mwanzoni hapa tumeambiwa shida ni mfumo, wakati hata kabla ya muhula wa kibajeti haujaanza. Na huu mradi mweka hazina itakuwa ni wa mwaka gani?
Sina taarifa sahihi kutokana na muda nilioko kwenye kituo, lakini
Yaani huu mradi kwa sababu ili aanze kazi na certificate zake, kila akijenga ile certificate aweze kulipwa, sio 2024. Huu mradi ni 2024 23, 23 24. Tafasiri yake ni kwamba huu mradi unahama kutoka 23 24 unaenda 24 25. Si ndio?
ya Kwa namna ulivyoundwa na namna ya utekelezaji unafanyika kwa awamu. Awamu ya kwanza ilishakwisha kufanyika.
Blaza, sikiliza, sikiliza, sikiliza. Kwa huu mradi mliutengeneza wa mwaka gani?
Huu ni utekelezaji wa mwaka wa fedha 23/24.
Kwa hiyo swali langu si umeshalielewa?
Yeah.
Sasa unanipeleka kwa awamu kivipi wakati naongelea 23 24?
Ulivyosema mradi utaisha, hii ni sehemu.
Sasa sio kuisha, naongelea hizi bilioni 5 mlizozitenga mlitakiwa kuzitumia kwenye bajeti ya 2023 24.
Uko sahihi.
Maana yake unapohama kutoka 23 24 unaenda 24 25.
Ndio.
Maana yake tumeingia mwaka mwingine uliokuwa umepangwa kufanya jambo jingine.
Lakini fedha hizo zitaendelea kuwepo kwa ajili ya kutekeleza hiyo.
Kakaangu, unajua mimi nakupenda sana. Alafu nakuheshimu kweli. Naomba unisikilize basi unielewe.
Nakusikiliza.
Nasema hivi, malengo ya baraza la madiwani jiji la Arusha, mradi huu ujengwe kwa pesa hizi bilioni 5 2023 24.
Sawa.
Mpaka sasa hivi hakuna ujenzi unaoendelea.
Ndio.
Maana yake unahama kutoka 23 24 unakwenda 24 25.
Sawa.
Mwaka ambao ulitakiwa wapitishe tena bajeti ya jambo jingine kwenye ujenzi huo.
Uko sahihi.
Swali, nani tudili naye hapa tusiwe tunahama kila mwaka na tukamilishe tulichokipanga? Kwa sababu sisi kama serikali tumekabidhiwa ilani, si ndio? Ilani ya chama imetupa malengo ya miaka 5. Sasa hapa jiji mambo yanahama tu la kufanyika mwaka huu. Kwa hiyo inawezekana yale ambayo yatakiwa kamilike miaka 5 hii yanaweza kujikuta akachukua miaka 10. Sasa nisaidie, mimi nataka kupiga spana mtu. Nani ni mtwange spana sasa hivi?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa maana ya procedure zilizofanyika kuja kumpata mnunuzi na husisha watu wengi. Siwezi kutaja kwamba ni nani kwa sababu imekuwa ni chain, inaanza kwenye budget, inakuja kwenye kuanza manunuzi na baadaye inakuja kutekeleza.
Kwani hii pesa hii bilioni 5 ilifanyika kwenye reallocation?
Inatokana na makusanyo ya halmashauri.
Mlifanya reallocation.
Hapana.
Maana si budget iliyopangwa tangu mwanzo.
Yeah.
Yaani wananchi kama hivi, mwaka huu malengo ya kufanya mwaka 2024 25 yameshapangwa na utekelezaji unaanza mwaka huu mwezi wa 7 tarehe ngapi? Kwa maana hiyo mpango huu ulipangwa mwaka jana na ukaliziwa tarehe 7 mwezi wa 7 tarehe 1 mwaka jana, mpaka leo hii mwezi wa 5 tarehe 30 hakuna utekelezaji. Na sasa tunaenda kumalizia, inawezekana tukafanikiwa mwaka ujao. Swali, kwa nini mmetupiga kavu mwaka mzima mradi hautekelezeki? Hivi nyinyi mkikaa nyumbani mnaniombeaje kwanza? Hebu mpe injinia hapa sema hivi maombi mnaonifanyia ni yapi?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakuombea kwamba Mungu akuzidishie maisha na ikiwezekana Mungu akunyanyue hata akupe nafasi kubwa zaidi kuliko ulionayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Naongea
Kwa hali hii kweli wananiombea?
ni kweli. Labda Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa naweza nikaongezea tena kidogo.
Ngoja.
Basi.
Ndugu zangu, tunakuelekea hatutaweza kuishi kwa upendo. Tumepewa kazi ya kufanya. Baada ya rais wetu kuingia madarakani, ametupa jukumu sisi tumsaidie. Wananchi wa Arusha mfahamu hii miradi ilishapitishwa kwenye vikao halali. Madiwani wenu walienda kupigania mgawanyo wa mapato yanayotokana na makusanyo ya kodi mnazozilipa nyinyi ili yalete nini? Maendeleo. Sasa maendeleo yenyewe ofisi anayo, yani wote hawa wako kwenye jengo hili, lakini hawawasiliani, Mweka hazina amekusanya pesa hazitumiki. Kwa mfano, Daktari Samia alipanga kuleta pesa. Daktari Samia, serikali kuu walipanga kuipa halmashauri ya jiji la Arusha bilioni 7 na milioni 964 kwenye mpango wa mwaka mzima wa 2023 20 ngapi? Mama wa watu kwa upendo mkubwa, kwa upendo hii haitokani na kodi za halmashauri, ni kodi ya serikali kuu. Yeye mwenyewe leo tarehe 30 ameshaleta bilioni 7 na milioni 753, sawa na asilimia 98 ya pesa aliyoipanga Daktari Samia Suluhu Hassan kuwaletea wananchi wa jiji la. Pesa iliyotumika katika pesa aliyoleta Daktari Samia ni milioni 500. Kwa hiyo hawajatumia bilioni 7 na milioni 256, na mwaka unaisha. Kakuletea asilimia 98, wewe umetumia asilimia 6.4. Tuwapige spana tusiwapige? Wangapi wanasema wapigwe? Hebu nyosha mikono ili waelewe tunachokifanya tunamaanisha. Wangapi wanasema wapigwe spana, wapigwe spana? Haya, nataka tutafute spana kubwa zaidi. Makusanyo yao ya ndani mpaka dakika hii wamekusanya bilioni 30 na milioni 364 walizokusanya kutoka kwenye kodi zenu, kwenye ushuru, kwenye soko. Halafu pesa walizozitoa ili ziende kwenye maendeleo wametoa bilioni 17 na milioni 939. Wala hata usishangae, shikilia hapo hapo. Pesa ambazo wamezitumia sasa, yaani kwamba sasa wameziweka kwenye matumizi wakafanya nini? Kwa miezi 11 wametumia bilioni 3 na milioni 900. Maana yake nini? Hawajatumia bilioni 14. Wanazo hizo pesa, wanaambaambaa nazo. Alafu nyinyi hamna barabara, hamna madarasa, masoko mabovu, na kila siku wanawakaba koo. Pesa inayotegemea kurudishwa, hata wale wadau mbalimbali wa maendeleo wamepata bilioni 4 na milioni 581. Pesa waliotumia katika bilioni 4 na milioni 500 wametumia milioni 662. Kwa hiyo takriban bilioni 3 na milioni 900 hawajazitumia, hawana shida nazo. Arusha jiji ni matajiri sana jamani. Yaani hata pesa hamzitumii. Mwaka huu wa fedha 2023/24, 2023 pesa watakayoirudisha ambayo hawahitaji, wanataka iondoke itumike mwakani ni bilioni 20. Alafu cha kufurahisha zaidi, wana wakandarasi na wananchi waliofanya nao kazi hawajawalipa mpaka Wanakamatwa hao wananchi, wanauziwa na nyumba zao wakiwa wanawadai na hawalipi. Sasa ndugu zangu, mtanisamehe, ninaomba wakuu wa idara wote wa jiji waje hapa. Wakuu wa idara wasogee tu hapa, nyinyi watu wakubwa sana, mko hao tu. Idara ya vitengo tuseme labda, wakubwa wa jiji, idara ya vitengo, mkurugenzi njoo hapa. Arusha wewe, tuna mabaraza au tuna vikao viwili. Kikao cha kwanza ni kikao cha baraza la madiwani, kikao cha pili ni bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo na sisi Arusha hapa tumetengeneza kikao cha tatu. Mkurugenzi, chukua tunaposema mimi naitwa fulani, ndio mkuu wa idara fulani, na ikipendeza tuambie nimekuwepo jiji kwa muda fulani. Alafu kule bosi, wale ndio matajiri, mimi mwenyewe nawaangalia wao.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi naitwa Mfaume Kasim Mfaume, mkuu wa idara ya utawala na utumishi. Niko hapa jiji na miezi 8.
Haya, mtumishi ana miezi 8. Haya, anayefuata. Si hata hapo hapo tumeweza kuongea au hata hapo tu ehe.
Asante mheshimiwa.
Unakuwa wafesi tu wananchi kidogo basi.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwa majina naitwa Shabani Ferdinand Manyama, mkuu wa division ya maendeleo ya jamii hapa jiji, na miaka miwili sasa, napeleka miaka miwili na nusu.
Haya, anayefuata chap chap tu.
Asante mkuu wa mkoa. Mimi kwa majina naitwa Emmanuel James, ni kaimu mkuu wa division ya viwanda, biashara na uwekezaji. Nimeanza kukaimu kuanzia tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka jana.
Tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka jana.
Ndio.
Lakini kwa kwenye hiyo idara, mkuu wa idara yuko wapi?
Mkuu wa idara alikuwa naye ni kaimu, lakini alihamishiwa Ngara.
Naye alikuwa na kaimu.
Ndio.
Kwa muda gani idara imekuwa na mkaimu, mtu wa kukaimu?
Kwangu mimi ni tangu tarehe 10.
Yaani hiyo idara yenu imekuwa na makaimu, kaimu, kaimu, kaimu kwa muda gani?
Tangu
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nijibu.
Hiyo si ndio na kaimu?
Mimi ni afisa utumishi ambaye pia ndio miundo naitambua.
Wewe.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tangu idara imeanzishwa kumekuwa na makaimu tu, kujawahi kuwa na mkuu wa idara.
Tangu umefika wewe kumekuwa na mtu wa kukaimu tu.
Ndio mkuu.
Kwa muda gani sasa?
Mimi na miaka 10 sasa.
Haya. Anayefuata?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, anaitwa Idi Ndabona, ni mwanasheria wa jiji na miaka 2.
Haya. Anayefuata?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, anaitwa Jacobo Mwakiambiki, ni mkuu wa idara ya ujenzi na miaka 2.
Sawa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi naitwa Dr. Onesmo Mandike, nimekuwa mkuu wa idara Miaka 6.
Idara gani?
Kilimo na mifugo. Kilimo na mifugo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naitwa Teresia Maro, ni mkuu wa kitengo cha TEHAMA. Nimekuwa mkuu wa kitengo kwa muda wa miaka 8.
Aha, anayefuata?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi naitwa Margaret Bukuku, ni mkuu wa kitengo cha ununuzi na ugavi. Nilihamia mwaka jana mwezi wa 12, kwa na karibu miezi 5.
Miezi 5. Aha, anayefuata?
Mkuu wa mkoa naitwa Joshua Charles Miaruko, nimekuwepo toka mwaka jana mwezi wa pili, nina mwaka mmoja na miezi miwili.
Haya, anayefuata?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, anaitwa James Lobikoki, ni mkuu wa idara kwa miaka 10 katika jiji la Arusha.
Idara gani?
Idara ya udhibiti wa taka na usafi wa mazingira.
Ngoja kwanza. Hebu sogea hapa. Wewe ni wa nini?
Kitengo kipya kwenye muundo mpya.
Utaratibu si unakaa miaka mingapi? Si mitatu?
Ndio mkuu.
Kwa nini hujapandishwa?
Nafikiri na afisa utumishi hapa anaweza kaelezea hilo mkuu.
Eti hana sifa za kupanda.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kitengo cha maliasili hakina hadhi ya kuwa na mkuu wa idara. Ni kitengo ambacho kwenye miundo yetu iliyoanza Julai 2022 kinatakiwa kuongozwa na principal officer, na bado yuko kwenye cheo cha chini ambacho hawezi pia kukava hiyo nafasi.
Ah, una contradict. Umesema akipasi kuwa na mkuu wa idara.
Yaani hakipaswi kuongozwa principal officer Bado hajafika.
Kinapaswa kuongozwa na principal officer. Na yeye bado hajafikia. Kwa nini usiseme tu kwamba bado hajafikia kwa sababu ya
Bado hajafikia mkuu.
Haya, anayefuata?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi naitwa Lucy Jilanga, ni afisa utamaduni, sanaa na michezo. Nina miaka 2.
Kwenye hiyo nafasi?
Ndio.
Au jiji?
Jiji.
Haya, anayefuata?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi naitwa Dorothy Absalom, ni kaimu wa maendeleo ya ardhi katika jiji la Arusha tangia mwezi wa pili mwaka huu.
Aliyekuwepo?
Alipandishwa kuwa kamishna. Lakini naye alikuwa na kaimu pia.
Kwa hiyo kuna kaimu, alikuwa anakaimu tu, hakuna mkuu wa idara.
Hapana, kwa mujibu wa muundo sisi tunakuwa makaimu tu.
Kuna miundo ya kukaimu.
Kwa sababu sisi tunatakiwa.
Yaani unaunda alafu anakuwepo kaimu. Unajua maana ya kaimu ni nini? Au nyinyi mna tafasiri tofauti na sisi raia?
Hapana, sisi kwa sababu tunaripoti ofisi ya Wizara ya Ardhi moja kwa moja. Kwa hiyo huku tunakuwa kwenye halmashauri tunakaimu kuangalia tu sekta.
Mna kaimu ya kazi ya nani? Atueleweshe au wenzangu mnaelewa? Unajua mtu akikwambia na kaimu una tafasiri ya haraka ni kwamba anakosa maamuzi kwa sababu si mwenye mamlaka kamili. Ndio sisi Waswahili tunavyoelewa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sekta ya ardhi ilihamishiwa Wizara ya Ardhi.
Najua.
Sasa
kwa nini uwe kaimu? Yaani una kaimu kazi ya nani? Wewe ni wa ardhi.
Ndio.
Sasa mwenye ardhi ni nani?
Mwenye ardhi ni wizara.
Ano, ni logic tu. Sasa unakuwaje kaimu kwenye haya bana. Anayefuata nani?
Wameisha. Mama wewe uko wapi umesema?
Utamaduni, sanaa na michezo.
IT.
Kitengo cha TEHAMA.
Haya. Mkurugenzi, hii ndio timu yako ya kukusaidia kufanya kazi. Ili ufanye kazi vizuri, nani unamtaka tumweke huku, usiyemtaka tumalizane naye.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi naitwa Engineer Juma Hamsini, mkurugenzi wa jiji, na miezi 9 sasa katika jiji la Arusha.
Sawa? Yaani wewe si unaniona mimi nilivyo. Mimi sina haya.
Sawa sawa
Kwa sababu mwisho wa siku hawa kuna kitu tunaita collective responsibility. Uwajibikaji wa pamoja. Ili tuwajibike pamoja lazima tuhakikishe kila mtu anabeba mzigo sawa. Mfano huu sio mzuri, lakini kila mwanaume kwa namna moja au nyingine amesha kushiriki. Ushawahi kubeba jeneza? Kwenye kubeba kama mmoja habebi na ni watu wanne mnatakiwa kubeba mzigo, si unaona hapo kwa mkubwa. Sasa hapa nataka tuweke sawa bila kuona haya nani, kwa sababu lawama hizi zitarudi kwako.
sawa sawa.
Kwa hiyo nani anakufaa na nani hakufai, tumalizane.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kuombe kwa mamlaka uliokuwa nayo, watu wote waliokaa jiji zaidi ya miaka 5 wahamishwe.
Haya, tusogee huku tunaohama. Kuna wa miaka 6, kuna wa miaka 8, kuna wa miaka 10. Si ndio? Haya, ndugu zangu, tunawatakia kila laheri mtakakokwenda kufanya kazi. Tuwapendeni sana, lakini Mungu ameamua vinginevyo. Mungu ameamua, sio kwamba tunawachukia, tunawapenda. Hata chakula hawajala. Katika siku 6 wamekula mchana mara 2. Na wakiniangalia wananuna, lakini nawaambia mtanisamee, tumekuja kufanya kazi sio kula. Kwa sababu pia tukipenda kula tutaweka bajeti kwa wakurugenzi. Itafika kipindi mkurugenzi anakuambia mtu mwenyewe alikula chakula changu na nikalipia kini, nimegoma sili hata vyakula vyao ili niwapige spana kweli kweli. Kwa hiyo naomba tukubaliane kazi ifanyike kikamilifu. Nawashukuru sana ndugu zangu, bye bye, wasalimieni mtakao kwenda kufanya kazi. Hapo tumishi, sogea hapa, nyowe wengine kakaeni. Mtendaji wa mtaa njoo hapa, chukua microphone. Wewe ni mtendaji wa mtaa wa kata, angalia kule.
Mtendaji wa mtaa wa Sanare, kata ya Daraja Mbili.
Ulivyoniona pale umenilalamikia nini?
Nilikulalamikia ulipokuja mheshimiwa, nilikulalamikia toka nimeripoti kwenye kituo cha kazi mwaka jana mwezi wa 11 hadi leo hii sijawahi kupata mshahara, na nimeshawahi kuzunguka kwa afisa utumishi akanielekeza niende kwa mtu anayehusika na mshahara, lakini kila mwezi mshahara nakosa.
Kule kule kule.
Ukienda unaambiwa ni mfumo mfumo, basi hata hela ya kujikimu jamani, sijawahi kupewa hata shilingi 100, na natakiwa kila siku niende kazini. Kwa hiyo ni changamoto kwangu, nikamwambia mheshimiwa, changamoto hii ni kwangu imenishinda, sielewi hata sasa nimfuate nani.
Huyo mtu wa utumishi uliyemuona ni yupi?
Afisa utumishi wangu ni huyu hapa, nimeshawahi kumfuata ndo akanielekeza, na mwezi huu nilimfuata tena tarehe 14 akaniambia njoo tarehe 16, nikafika tarehe 16 akanithibitishia kwamba mwisho wa mwezi huu wa 5 utapata. Mwezi wa 5 ulipofika tarehe 23 tunapataga, nikakosa tena, nikamtafuta tena mheshimiwa. Nashukuru alinienda kuninunulia chakula cha shilingi 5,000.
Haya, afisa utumishi, chukua microphone.
Mheshimiwa Mkuu, naam.
Unamfahamu?
Huyu namfahamu.
Ulipokuwa unanijibu ulikuwa unanijibu juu ya huyo au la nani?
Nilipokuwa nakujibu, nilikuwa nakujibu ya mtendaji wa kata ya Daraja Mbili.
Na mimi nilikwambia mtu gani?
Ulisema yupo wa mtaa.
Kwa hiyo wewe ukanibishia ukaniambia ni wa nani?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nilikuwa namkumbuka hilo, ndio. Nilikwambia hayupo ndio.
Haya, nikakuuliza mbele ya huu mkutano, Watumishi wako unaowafahamu, watendaji wa mitaa wanaopokea mshahara wote wanapata? Ukajibu kwamba wote wanapata na hakuna mwenye tatizo, si ndio?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Weka microphone vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo uliamua kunidanganya mbele ya watu.
Naomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa nitoe ufafanuzi kidogo.
Kwa hiyo uliamua kunidanganya mbele ya watu.
Hapana.
Ilikuwa ni nini?
Swala la Matthew alikuwa na mashauri ya kinidhamu mwaka jana. Tulimrudisha kazini Disemba 2023. Tukahangaikia mshahara wake Januari, lakini mwezi wa pili akakutana na zoezi lile la PEPMIS, hakupandisha majukumu. Kwa hiyo mshahara wake ulizuiliwa na utumishi uliowekwa SP mwezi wa pili, wa tatu mpaka sasa. Tarehe 16 tulituma dokumenti zake kwenye mfumo wa HCMIS ili apate mshahara. Kwa hiyo sikumuona tena, nikiamini kwamba mshahara mwezi huu sasa amepata.
Katuambia mwezi wa 5 ulimwahidi na akakufuata na ukamnunulia chakula.
Yeah.
Brother, tukubaliane. Ulitokea wapi?
Halmashauri ya Mbinga.
Halmashauri ya wilaya Mbinga.
Kwa Roma.
Lasi, mtafutie wilaya nyingine ya kufanya kazi, sio afisa utumishi wa Arusha. Kwa heri mzee. Mshahara wako shilingi ngapi?
Alikuwaga 525,000.
Utaanza kuchukua kwa rasi mpaka mfumo utakapokaa sawa.
Nashukuru mheshimiwa.
Maana kesho ndio uchukue mshahara. Wananchi, hii lea ndio inatufikisha pabaya. Tumemuuliza akatupa taarifa nyingine. Tunamwambia mtendaji wa mtaa anatubishia. Amekuja hapa anatupa maelezo mengine. Huo muda kwenye huu mkoa haupo. Na mimi niwaambie watumishi, umekuja na kimemo. Unajua wengine, Mheshimiwa Gambo, wengine hawa watumishi hawa wamezoea kuhonga honga viongozi. Kwa hata akiwa anaongea hapa anahisi bahasha anazozitembeza kwa viongozi ndio sisi tunaishi. Sisi hatuishi kwa bahasha, tunaishi kwa neno la Mungu. Hatuishi kwa bahasha, tunaishi kwa neno. Biblia inasema kwamba sio kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo wapi? Kinywani mwa Bwana. Tukichekeana hatutafika. Mimi nachotaka kila mkuu wa idara, kila mtumishi akae kwenye kiti chake na aenee. Ukiamka asubuhi uwaze majukumu yangu ni yapi. Aidha kama ametoka kule amekuja hapa anajibu tu watu. Piga mahesabu, wewe hujapata mshahara wako tangu mwezi wa 11 mwaka jana mpaka leo, na unatakiwa uende kila siku kazini. Alafu kila mara majibu yanabadilika. Kwa hiyo huyu hata akipata nafasi ya kukutana kiongozi mwingine atampa majibu mengine. Aishampa chakula cha 5,000 kamaliza. Bila kujali ana kodi, anatakiwa kulipa kodi kwenye nyumba. Anatakiwa kulipa na nauli, ana familia na mke na watoto. Alafu bado unamdai kila siku akupe ripoti. Haiwezekani. Arusha wewe. Tuendelee tusiendelee? Wangapi wanataka tuendelee? Mwambie jirani yako unapigwa spana mpaka unakaa sawa sawa. Sasa mniruhusu mambo mawili. La kwanza, nataka ndugu yangu awasalimie. Alafu la pili, nataka nyinyi wananchi mseme kero zenu. Kwa kama kuna mtu hapa anawachelewesha, anawasumbua kwenye kazi, amewanyima haki zenu, mkalili wa jina lake na sura yake. Yesu, mnaona mimi sionee haya watu eh? Na nyinyi naomba msimonee haya. Wakati mbunge anajiandaa, nataka niwashukuru sana wamiliki wa magari ya utalii katika jiji letu la Arusha. Wamenipa gari zaidi ya 30 na nimezitumia kwa siku zote 6. Na Mungu alivyo mwema, walikuwa wanaongeza gari, wanaongeza gari, wanaongeza gari, wanaongeza gari. Imefika kipindi tumekuwa na magari mengi kuliko watu wa kupanda. Huo ni upendo wa hali ya juu sana kwao.
Na kwa nini tuliamua kutumia magari ya kitalii? Tulitamani tupeleke ujumbe kwa wananchi wa mkoa wa Arusha, kwa Watanzania, ya kwamba mkoa wa Arusha unajivunia kuwa na uumbaji wa Mungu uliotuwekea fursa za kutengeneza pesa bila kuwekeza kitu. Mlima Meru huu hatujautengeneza sisi. Arusha Park ile hatujaenda kuumba wanyama. Ngorongoro ile kreta hakuna mtu wa Arusha wala kabila lililotengeneza. Lakini Mungu kwa mapenzi yake makubwa ametupa thamani na mali tena isiyohamishika ili tupate kipato. Sababu ya pili, Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mapenzi yake ya dhati aliamua kuwa mtalii namba moja na mwongoza watalii na kuiambia dunia, njooni Tanzania, njooni Arusha, njooni kwenye National Park yetu, lakini angalieni utajiri ambao Mungu ametupatia. Kwa namna hiyo tukaona ni vyema pia tumuunge mkono kwa kutuma ujumbe kwa dunia ya kwamba kweli mtu akija Arusha amekuja kwenye mkoa wa kitalii. Sababu ya tatu, utalii ndio unaotengeneza ajira kubwa na nyingi katika mkoa wetu.